Unaikumbuka video ya juzi ambayo ilimwonyesha Kusah akiwa amerudi kijijini kwao Bumbuli maeneo ya Tanga bana, na akawa ameenda kumtembelea rafiki yake ambaye ana ulemavu, rafiki yake wa muda mrefu sana. Ehe, sasa hii video bana iliwavutia watu wengi sana. Watu wengi walicomment na kuonyesha namna ambavyo wameguswa na hiki ambacho Kusah alikifanya, kutokana na kwamba ni star mkubwa ambaye sasa hivi ana mafanikio mengi makubwa, lakini hajasahau nyumbani, hajasahau kijiji chao, na kikubwa kabisa hajamsahau rafiki yake wa muda mrefu. Sasa ni video ambayo inamuonyesha bana Kusah anashuka kwenye gari na kwenda kumkumbatia rafiki yake ambaye alimkuta nje ya nyumba ameketi ametulia zake, na ilikuwa ni kama surprise vile, kutokana na kwamba kwa namna ambavyo jamaa alireact ni kama hakuwa ametegemea kabisa kwamba Kusah anakuja kumtembelea. Sasa hii video bana ilipelekea mastaa wengi sana na mashabiki kwa ujumla akacomment vitu vingi sana, na vyote ilikuwa ni kumpa hongera Kusah kwa hiki ambacho alikifanya. Niliona comment za watu wengi akiwemo Frida Amani ambaye alisema kwamba sema mwanangu, hii Mungu atakubariki na kukubariki zaidi, ni neema kubwa sana. Lakini pia Prince Dully Sykes alisema kwamba Mungu atazidi kukupa Kusah. Niliona comment ya Beka Flavour pia, lakini comment ambayo sasa hivi watu wengi wanaizungumzia sana ni comment ya Ali Kiba. Ali Kiba alidrop kwenye comment section na kuandika kwamba da na kuonea donge brother, hivi ndo vitu vinanipa furaha katika moyo. Mungu akuzidishie ulipotoa, tumeagizwa upendo. Ehe. Kusah naye bana hakuchelewa, akaja akamjibu Ali Kiba pale chini kusema kwamba my brother, hii kubwa mno. Nimefarijika sana kuona hii comment. Mungu azidi kukubariki kaka, we ni mfano wangu mkubwa. Yes, ni comment ya Ali Kiba ambayo kwanza ameanza kwa kumpa hongera huyu mshikaji ambaye anajulikana kama Kusah na kusema kwamba yeye binafsi anaona donge kabisa kwa hiki ambacho anakifanya. Yani ni ule wivu wa mafanikio, wivu ambao sio wivu wa mbaya, ni wivu ambao yani kama unamuencourage mtu kuendelea kufanya kitu kizuri, lakini pia amemaliza kwa kumtakia kila la heri na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie, maana sisi wote tumeagizwa upendo. Yani popote pale una nafasi ya kushow love, show love kwa watu wako wa karibu, show love kwa mtu yote yule. Na hii ni comment ambayo inaonekana kabisa kwamba ilimgusa pia Kusah, maana alikuja akajibu katika comment zote za mastaa ambao alikuja comment, alikuwa anajibu kwa comments fupi fupi, lakini hii bwana ya Ali Kiba alikuja akaijibu kwa ukubwa kabisa bwana, alikuja akaijibu kwa ukubwa na tena akaijibu kwa herufi kubwa, kwa maana ya kwamba alijibu kwa capital letters kabisa na maneno mengi ambayo alionyesha kabisa kwamba ameguswa na hiki ambacho Ali Kiba alikuwa hapo amekiandika. Sasa ni comment ambayo imeonyesha kabisa kwamba Ali Kiba tu na sio Ali Kiba, baadhi ya mastaa ambao wamekuja comment pale chini wameonyesha namna gani Kusah amefanya kitu kikubwa ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kimewagusa na pia kimewainspire. Maana ukiona mastaa wakubwa na malegend wakubwa kama Dully Sykes, lakini pia mastaa wenzake kama kina Beka Flavour, Frida Amani na wengine wengi ambao sijapata fursa kuweza kupitia comment zao kiujumla, maana comments zilikuwa ni nyingi sana, na hii ni video ambayo imeweza kuattract comments nyingi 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 sana. Nadhani kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho Kusah amekifanya na inaonyesha namna gani love yake kwa mitaa bado ipo, love yake kwa ajili ya watu wake wa karibu pia bado ipo, lakini hii ya Ali Kiba imetokea kuwa kwa moja kati ya comment ambayo imetokea kumgusa Kusah kibinafsi kabisa, au sio bana? Una maoni gani kuhusiana na hili bana? Unaweza ukadrop pale chini kwenye comment section.